Umeelewa? Simba pale anaambulia sare kushinda labda kigoli kimoja. Leo timu inaenda pale inashinda goli 5. Wewe unasema Simba hii sio bora, si tupe Simba yako bora ambayo mpaka sasa hivi mechi za wewe Simba hajafungwa hata mechi moja. But you know nothing. Stupid.
Lakini ni kweli Mzee Saidi ni mwana Simba.
Mnashaka na usimba wake. Na kama ni mwana Simba basi njaa inamsumbua.
Lakini anakutazama GB hapa, anakutazama Mzee Saidi.
Yaani anitazame mimi namwambia ukweli, kila siku namwambia ukweli.
Mzee Saidi.
Acha njaa. Tafuta kazi, tafuta biashara ufanye kama sisi tunavyofanya. Sio anakaa anaichafua chafua Simba. Umeelewa?
Lakini Wasafi pia wamesikika, wamemwambia bana, kwa hapo labda utakuwa umeteleza Mzee Saidi kwamba kwa Simba hii jinsi inavyocheza unasema hatua ya makundi timu tatu zote zina pointi 6. Sisi tuna mechi mbili ya wewe, unategemea tunatokea wapi?
Hebu ngoja. Hebu subiri. Umeiona El Hilal Tripoli? Sawa?
Ya kina Mabululu.
Naanza na Azam. Yes, ni wasema Azam bora na Yanga. Naanza na Azam. Hebu ichukue APR. APR na wale El Hilal Tripoli ipi bora?
Na Ali Tripoli wako.
Umeelewa? Lakini El Hilal iko wapi? Shirikisho. Umeelewa? Haya, twende. Yanga amecheza na timu gani? Timu ya kwanza preliminary amecheza na Vital'O. Tumchukue Vital'O na yule El Hilal Tripoli. Mbingu na ardhi. Umeelewa? Tuje mechi ya pili, Yanga alicheza na nani? Na wale wa Ethiopia. Wale wa Ethiopia wale CBE na El Hilal Tripoli ipi bora? Hebu nitafutie mchezaji kama Mabulu katika hizi timu zote walizocheza nazo Yanga, Azam. Umeelewa? Na mpaka sasa hivi kwenye makundi tuichukue El Hilal Tripoli nani El Hilal Omdurman, tuchukue wachezaji wa El Hilal Omdurman. Umeelewa? Tuchukue na wachezaji wa TP Mazembe. Hebu nitafutie TP Mazembe pamoja na El Hilal Omdurman. Nitafutie striker pale design ya nani ya Mabulu. Bilioni 4 ile. Au katika mechi zao zote walizocheza, ichukue ile mechi ya El Hilal Tripoli ya Simba, apulete na mechi ya Yanga na TP Mazembe uiweke hapo. Alafu uangalie mechi ipi kali ilikuwa na upinzani. Umeelewa? Tatizo njaa. Wache njaa. Wakae kwenye uhalisia wa maisha yao. Umeelewa? Yaani kazi kukaa vijiweni, kuzungumza zungumza ujinga, kuzungumza mpira, wanajisahau kutafuta maisha. Wanatakiwa watafute maisha kwanza, mpira baadaye. Ukishakuwa na vyanzo vya kukuingizia kipato utakaa kwenye uhalisia wa mpira. Lakini ukiwa na njaa ndio ile unavutwa au kushika 20,000 30, ongea hivi. Unaulizwa maswali wanakupangia wao. Mimi huwezi ukaniita kwenye radio afu unauliza maswali unapanga wewe. Umeelewa? Kuna radio moja sihitaji waliniita. Nilipofika pale mziki niliouosha pale nilipoa dakika 3 wakawa na poa wenzangu, mbona nikimbia? Umeelewa? Sababu mimi nimenyoka hivi. Mi black I'm going to say black. White I'm going to say white. Yellow yellow, green green. That's why I call it GB 64. I have a lot of things in my head. Umeelewa? Sibahatishi. Kwa hiyo historia ya Simba kwanza namfundisha historia ya Simba. Simba tangu tuanze mtendo wa kuingia makundi, tangu mtindo wa makundi uanze, msimu wa kwanza tumeingia 2003.
Unamfundisha Mzee Saidi.
Namfundisha sasa elewe historia.
Lakini kiumri Yesu anakuzidi.
Ndio aijue Simba anipiti umri. Mtoto mdogo tu ule, shida zile.
Mzee Saidi mkubwa.
Shida. Mtoto mdogo tu.
Kimuonekano GB ni mdogo sana.
Shida, muonekano, njaa. Unaelewa? Hii figa nyingine hii. 2003 msimu wa kwanza tunaanza kuingia makundi. Simba tofauti ni golili. Na ASEC Mimosas, ASEC anakwenda akamshinda Simba goli moja. Hatujawahi sisi kushika mkia wala kushika nafasi ya 4, si nafasi ya ngapi kwenye makundi, hakuna. Ukija hii misimu ya uwekezaji yote tulioingia misimu 6 hii 7, hatujawahi kufeli kuingia na robo finals. Wewe unaipenda Simba afu hujui Simba yako. Simba anaweza akashindwa kuingia makundi na wajinga wajinga. Wale kupata pointi 6, wale tuna lazima mmoja tutaenda kumpiga away. Umeelewa?
Ambapo away unawazungumzia timu kama CS Sfaxien na FC Bravos.
Sasa CX Flash anamfunga nani?
Anamfunga nani yule? Hao klabu Constantine tu washukuru Mungu, wamshukuru Abdurazak Hamza kujifunga lile goli na Shemaloni Shondo na kuleta ule upumbavu Shomari Kapombe akamsababisha Musa Kamara apotee. Umeelewa? Lakini instead of otherwise ile mechi yenyewe tulikuwa tunashinda
Na Constantine.
na Constantine. Umeelewa? Haya, ukija wale Bravo Angola, Mzee Saidi na kufundisha Angola, Simba hajawahi kuingia Angola akatoka pale bila kitu. Tumeingia Angola pale mara tatu.
Na zote mmetoka na kitu.
Tumeingia na Club Sports, na Club Sports ya Vyakao nusu finali mwaka 1993.
Mzee Said alikuwa wapi cha kipindi?
Sijui kama alikuwa polini kwao huko. Umeelewa? 93 tunaingia pale, Simba anatoka pale bila bila. Club Sports ya Vyakao ni bora. Ina golikipa Kankawemba alikuwa hajafungwa goli hata moja mpaka anafikia nusu finali hajafungwa goli hata hili. Ndio golikipa wa timu ya taifa ya Angola. Umeelewa? Tunatoka nao sare bila bila pale pale Angola. Wanakuja hapa tunatia chuma tatu tunawatoa. Tukaingia tena Angola pale pale. Tukacheza na nani? Na Diagospo. Kocha Juma Mgunda. Simba anashinda 3-1. Goli la kwanza anafunga nani? Anafunga Okra Magic. Goli la pili anafunga Chama. La tatu anafunga Israeli Mwenda. Mbavu. Anajua Simba yule. Hatujawahi kufeli sisi nani wapi Angola pale. Watatufunga wale Bravo sisi. Club Sports ya Vyakao ndo ilikuwa timu bora miongoni mwa timu bora pale Angola. Umeelewa? Diagospo ndio timu inayoshika nafasi ya pili baada ya kitoka Atletico di Rwanda. Anazijua timu hizo anazozitaja hapo. Unakaa anazungumza zungumza umbea umbea.
Moji mimi unaweza kuhisi kama labda anatumiwa kuihujumu.
Kanatumika kuihujumu Simba njaa. Umeelewa? Atuacha comedy anaujua mpira wenyewe. Mpira una vitu vitatu sasa: commitment, space na time. You must know at what time do you defense, at what time do you attack, at what time do you hold.
Hapo hapo Mzee Said amebaki.
Create a chance, use a chance, stop a chance. Huo ndo mpira.
Eti hapo Mzee Said amebaki.
Umeelewa? Commitment, unajitumaje, unamwagaje jasho? Umeelewa? Hapo ndo unapata timu bora. Sasa angalia hivi vitu vitatu Simba vipo. Wewe unanielewa? Muangalie huyu nani? Elia Mpanzu. Hebu mtafute Elia Mpanzu vilabu vyote vya Tanzania hapa au vya Afrika hii kama unampata. Labda Pestau, tena Pestau yuko hai, sio Pestau huyu ameshaisha. Yaani uchezaji wa Elia Mpanzu ni Miquissone. Yaani Miquissone ni 75%.
Miquissone yule alienda Ahly.
Miquissone wa moto alioenda hali yule ndio Elia Mpanzu. Tena kazidiwa 25%. Miquissone ana 75, Mpanzu ana 100. Hapo mchukue Faisal yule ndio 100 kwa 100 na nani? Na Elia Mpanzu. Yaani styling of playing. Hapo bosi kati ya bilioni 2 na upumbavu katuletea mtu, wewe unasema ati Simba nyoko nyoko. Acha ushangingi, njaa itamponza, njaa itamuua. Umeelewa? Kwani lazima uende kwenye radio? Shilingi 20,000 inakusaidia nini? Utakuwa 20,000 sasa inakusaidia nini? Mbona si hatuendi kuongea kwenye radio zao? Yaani radio unaziona kabisa radio hizi zinatumika. Hawa service ndio walikuwa wanasema Yanga bingwa. Yanga ndio timu ambayo ilosajili wachezaji bora kuliko timu yoyote. Ule msimu wa tulotolewa na Wydad Casablanca. Sawa. Tulopigwa nje ndani na nani? Na Raja Casablanca. Wasafi wao kina George Mpangilo wale wote wale walikuwa wanasema Simba mbovu. Haifiki popote. Simba ndo waandae msimu mpya. Mimi nikawaambia Simba hii inakwenda robo, Simba haijawahi kufeli. Umeelewa? Tulivyoenda robo tu wanakwambia oh, Simba imekutana na timu mbovu. Ulaya alipopigwa goli 7. Simba anaweka historia, yaani timu mbovu inaweka historia ambayo haijawekwa na timu yoyote barani Afrika tangu CAF ianzishwe. Umeelewa? Simba ndio timu ambayo inaweka historia nyingi ambazo hazijawahi kutokea CAF, haijawekwa na klabu yoyote. Simba ndio timu pekee imeifunga timu ambayo iko ndani ya 10 bora ya CAF goli 7-0. Uloya Athletic Club. Umeelewa? Simba ndio inatoa golikipa bora ambaye amedaka penalti 2 ndani ya dakika 90. Tafutia golikipa mmoja. Alishenavi hajawahi kufanya hicho kitu. Kafanya Manula peke yake. Mechi na Aseki.